Na mtazamaji, taarifa za huzuni ya kifo zimeweza kumkumba aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga ambaye pia ni kinara wa ODM asubuhi ya leo. Aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga mnamo tarehe 3 Disemba asubuhi ameibuka tena mtandaoni akiwa na ujumbe mzito wa huzuni kwa Wakenya wote, huku akiomboleza kifo cha ghafla cha aliyekuwa mkaribu wake huyu. Akizungumza kupitia ukurasa wake rasmi wa Twitter, Bwana Odinga alituma risala zake za rambirambi kwa familia ya Sifuna kufuatia kifo cha aliyekuwa mbunge wa Bumula Mheshimiwa Lawrence Sifuna. Lawrence Sifuna alikuwa mwanachama wa chama cha ODM chake Raila Odinga na mhusika mkuu katika ukombozi wa pili. Kulingana na taarifa ya Bwana Odinga niliweza kuinukuu, alisema hivi: "Nimesikitishwa sana na kifo cha Mheshimiwa Lawrence Simiyu Sifuna, mbunge wa zamani, gwiji mkuu katika ukombozi wa pili, mtetezi wa watu na mwanachama wa ODM. Natoa pole kwa familia ya Sifuna, chama cha SG Edwin Sifuna, wananchi wa Kanduyi na taifa zima. May his soul rest in peace," aliweza kuandika. Hata hivyo, nikirejelea taarifa hiyo yake rasmi, Raila Odinga nikimnukuu alisema, "Deeply saddened by the passing of Honorable Lawrence Simiyu Sifuna, a former MP, key figure in the second liberation, defender of the people and a life member of ODM. My condolences to the Sifuna family, Party SG Edwin Sifuna, the people of Kanduyi and the entire nation. May he rest in peace." Kauli yake inajiri huku chama cha ODM kikiomboleza na kusimama na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna wakati huu mgumu. Kwa upande mwingine, Bwana Odinga anatarajiwa kushiriki jukwaa moja na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta, aliyekuwa makamu wa Rais Kalonzo Musyoka na kiongozi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua hii leo katika hafla muhimu itakayofanyika kaunti ya Kisii. Letu kama Simulizi Media ni kutuma pole zetu na rambirambi kwa familia ya mwenda zake pamoja na seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna.